Chagama, nimekuja hapa nahitaji msaada wako. Nina jambo nahitaji unisaidie.
Shida gani hiyo?
Umeuliza vizuri sana. Najua unafahamu fikra kilichonikuta mimi. Nimeuawa mauaji ya kutatanisha sana. Nimeuawa kifo kibaya sana. Sasa basi, nafsi yangu haiwezi kupumzika kwa amani mpaka nihakikishe Bigi namuua kifo ambacho hata mzimu wake hautokuja kusahau kwenye maisha yake.
Kitu ambacho hujui, wewe bado ni mdogo sana. Rudi kajipange upya, then njoo ufanye unachotaka kukifanya. Lakini sasa hivi huwezi kunifanya chochote.
Kuna wakati unakosea sana ndugu yangu, kwa sababu sio kila tatizo linatakiwa kutumia nguvu ambazo wewe unazitumia, kwa sababu sio kila maamuzi unayoyachukua ukahisi ni sahihi. Hivi unaona raha kuua au unaona kwamba iko unachokifanya ni sawa tu, unachukulia ni jambo rahisi? Nisikilize nikwambie, wewe hauna akili kama walizokuwa nazo hao waliosema kwamba mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Ila wewe asiyekupenda unamuua. Unaona ni maisha gani hayo? Sio maisha mazuri. Na mimi nakushauri kama rafiki yangu tu.
Kama endapo wanaonikosea hawakunikosea sahihi, labda ninawaonea, ni sawa, lakini wananitenda vibaya, wananiumiza, eh? Wanifanya mimi najutia kwenye hii hali, eh? Mtu unakuta unampenda mwanamke, unampa kila kitu unachotakiwa kupewa mwanamke, namhudumia na hakikisha kwamba nataka kuja, nalipa na mahari, nagharamika kila kitu, nataka kuoa, kumbe nakuja kuoa mwanamke ambaye yuko na mwanaume mwingine. Unajua mapenzi yanaumiza kiasi gani? Mtu anakuumiza direct, unaona kabisa huyu amezamia kuumiza, kwa sababu unazungumza naye na unamuelekeza, sitaki kusalitiwa, na nakwambia uko peke yako. End of the day unagundua kwamba hauko peke yako, yuko mwanaume mwingine ambaye anapendwa kuliko unavyopendwa wewe.
Hapana, hapo unakosea. Ina maana utaua wangapi? Isitoshe hiyo ni tamaa tu, kila mwanamke anayo. Sio kwamba utakuta ni mwanamke mmoja ndo anayo. Unaweza ukampa kila kitu, ukampa hata gari, akaja kutembea na mtu ambaye humdhanii kama angeweza kutembea naye. Umeshaua wanawake wawili, huyu wa sasa hivi ni watatu. Au unahisi sijui? Nafahamu kila kitu, lakini kwa sababu ni rafiki yangu najaribu kuficha maovu yako. Sio kitu kizuri. Ina maana hakuna maamuzi mengine mpaka uue, au unajivunia hizo nguvu ulizokuwa nazo?
Iwezekane mwanamke nimemgharamia na nimempenda kwa kila kitu na nimempa kila kitu. Leo namkuta yuko na mwanaume mwingine, alafu nishatumia pesa zangu kibao, alafu then tu ananisaliti, basi mimi ni hey, naacha tu bla bla, naona ni kitu cha kawaida. Namuona kwa macho yangu anafurahi na mwanaume mwingine.
Siwezi. Na pia unafahamu kwenye ulimwengu wangu siwezi kutembea na mwanamke ikiwa bado sijamuoa. Sasa navumilia mimi kuhakikisha tunataka tufunge ndoa, yeye anakuwa ananisaliti na mwanaume mwingine. Bora basi akusaliti na mwanaume angalau at least anaweza kuona amekuzidi vitu vingi. Hivi unajua mapenzi jinsi yanavyoumiza? Mimi adhabu yangu itakuwa ni kifo tu. Hata wafike 20, wafike 30 nitawaua.
Sawa, sawa. Na kujua vizuri, mara nyingi ninapokushauri majambo yangu huwa ni mbishi sana. Ila iko unachoendelea kukifanya, kama siku serikali isipokutia katika mikono yake, basi maisha yako yataelekea pahala pabaya sana. Mimi nimemaliza.
Nimeshindwa tena. Nimeshindwa tena kumuua.
Kwa nini umeshindwa?
Kwa nini nimeshindwa?
Ndio.
Unaniuliza kwa nini nimeshindwa? Yule mtu anaonekana sio mtu wa kawaida kabisa. Nyumba yake ina ulinzi kila kona, na nimejaribu kurusha nguvu zangu kadri ninavyoweza, nimeshindwa.
Usijali.
Nisijali. Wakati nimeondoka pale ananicheka na akaniambia nirudi nijipange upya. Mimi ni mtoto mdogo. Ananicheka. Imeniuma sana.
Usijali. Hata mimi nijaribu kumuua Bigi zaidi ya mwaka mmoja, lakini nilishindwa. Nafsi yangu inaendelea kutangatanga, itatulia mpaka Bigi atapouawa.
Sasa kama ulijua wewe umeshindwa, kwa nini ukanipa moyo mimi wa kwenda? Na kaniambia nisipoangalia ataniua tena kwa mara ya pili katika ulimwengu huu.
Naamini hili wewe unaweza kulifanikisha.
Imeniuma sana. Imeniuma. Na kilichoniuma zaidi, ananicheka. Ananicheka.
Naona unachukulia hilo ni jambo jepesi sana, lakini kumbuka ni kuhatarisha maisha yangu. Nisikilize nikwambie, iko ni kitendo hatarishi katika maisha yangu, na wewe ndio msemaji wa mwisho. Naomba waambie hilo jambo wasilitende, hilo jambo wasilifanye kabisa. Na mbona wakati naingia sikujua kama yatakuja kuwa yote haya?
Kitu ambacho usichokijua, haya ni makubaliano. Ni tayari ulishakubali na ulikiri. Wakati unaingia kwenye ulimwengu ulikubaliana kwamba nitafuata sheria 1, 2, 3 mpaka 4. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho ni jukumu lako unatakiwa kufanya, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilishapita humo.
Unajua unachukuliaga vitu simple sana, alafu unachukulia easy kawaida, eti kwa sababu wewe umeweza na mimi niweze. Nisikilize nikwambie Bigi, sio kila siku mpaka tugombane mimi na wewe. Kuna wakati ninapokuambia jambo langu unapaswa kulifanya kuwa wepesi basi. Kwani kwa nini lisiwezekani? Yaani hakuna njia nyingine mpaka hiyo?
Unajua, endapo mimi nitakataa hili swala, nitaulizwa maswali mengi. Kwa sababu kwa nini wote ambao kwenye ulimwengu wetu wamefanya kitu? Nikikataa kwa sababu wewe ni rafiki yangu, nitawapa wale maswali mengi kwamba nimekupendelea wewe ni rafiki yangu. Mimi rafiki yako mwenyewe nimefanya hiko kitendo ambacho wewe unatakiwa kufanya na mimi nimekifanya. Ndio maana nimefika hapa. Na unatakiwa ufanye ili uweze endelea kupanda hatua na hatua nyingine ili ufike kuwa mkubwa kama nilivyokuwa mimi. Kwa kusema nikatae au nizuie hili swala, sina mamlaka ya kuzuia. Nitakuwa nimekupendelea sana.
Hapana, sitaki iko kitu kitokee. Na wewe ndio msema jambo lifanyike au lisifanyike. Naomba waambie lisifanyike. Mimi naondoka.
Chagama, nimekuja hapa nahitaji msaada wako. Nina jambo nahitaji unisaidie.
Shida gani?
Umeuliza vizuri sana. Najua unafahamu fikra kilichonikuta mimi. Nimeuawa mauaji ya kutatanisha sana. Nimeuawa kifo kibaya sana. Sasa basi, nafsi yangu haiwezi kupumzika kwa amani mpaka nihakikishe Bigi namuua kifo ambacho hata mzimu wake hautokuja kusahau kwenye maisha yake. Nataka nimuue kifo cha ajabu mpaka mzimu wake usisahau kabisa.
Siwezi kufanya kitu kama hiko kwa sababu kitu hiko ni hatarishi katika maisha yangu.
Naomba unisaidie kwa sababu hakuna kiumbe ambacho kinakosa udhaifu. Nimejaribu kwenda nyumbani kwake, kuna ulinzi mkali sana. Najua katika dunia yake hawezi kukosa udhaifu. Na kuomba unisaidie.
Nimesema siwezi kufanya, naomba uniache kidogo, kuna mambo hayapo sawa katika kichwa changu.
Hata kama ukikataa kutusaidia haina maana yoyote, maana yule mtu ashatuumiza, sio sisi tu, hata wewe pia. Hivyo basi tusaidie, tuunganishe nguvu zetu ili tumwangamize. Tunaomba utusaidie.
Sawa, nimekuelewa. Acha nilitafakari, nilifanyie kazi. Unaweza ukaenda.